Sherehe hizo za Jamhuri ziliandaliwa katika kaunti mbalimbali huku shinikizo likitolewa kumtaka Rais William Ruto kumfuta kazi waziri wa Kawi Davis Chirchir kwa kushindwa kutatua suala la umeme kupotea mara kwa mara. Haya yanajiri huku waathiriwa mafuriko waliohifadhiwa katika shule mbalimbali huko Garissa wakitakiwa kuondoka. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana mseto wa taarifa hizo pamoja na nyingine kutoka kaunti.
Shinikizo la kutimuliwa kwa waziri wa Kawi Davis Chirchir linaonekana kushika kasi katika sherehe za Jamhuri Day kaunti ya Nyeri. Gavana Mutahi Kahiga alipuliza kipenga hicho akitaka rais kumwondoa waziri, akisema ukosefu wa umeme mara kadhaa unaashiria ameshindwa na kazi.
Na mawaziri wake wanarandaranda ovyo ovyo, hawafanyi kazi. Juzi nimetoka na ng'ambo, stima zimepotea. Waziri kama huyu afutwe asubuhi na waziri mwingine tutafutiwe hapa Nyeri, na tuko na wafanyikazi wazuri, tuwapatie kazi.
Katika kaunti ya Garissa, waathiriwa wa mafuriko waliotafuta hifadhi katika baadhi ya shule wametakiwa kuondoka ili shule zitayarishwe kwa wanafunzi kurejelea masomo.
In the next 1-2 weeks, schools will be opening. People should now be preparing to go back to their homes. The water has subsided and we are expecting them to prepare to go back to their homes.
Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani kaunti ya Mombasa wakisusia maadhimisho ya Jamhuri Day yaliyoandaliwa eneo bunge la Likoni. Viongozi hao walitembelea wafungwa na kuwalipia faini waliokuwa na makosa madogo madogo.
Mimi badala ya kwenda kaa kwa chini ya mahema kusikiza speech ambayo mwisho wa kuisha kutakuwa na zero implementation, mimi naona hii, this will be the best way.
This is baada ya kuongea na political leadership yote, tulikaa chini na tukaamua ya kwa this is one of the way.
Naye gavana wa Makueni ametaka mashujaa kutambuliwa na hali yao ya maisha kuboreshwa.
Think in celebrating 60 years of independence, hatufai kuwa na watu wanasema hawajaiangaliwa, hawajawahi shughulikiwa. They should be getting free treatment, free transport where people are recognized outside this country.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki ameitaka serikali kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya maisha.
Kwa sababu rais wetu amesema kwamba tumelipa deni karibu zote, ile imebaki ile kidogo tu, kidogo kidogo tu ambayo is not threatening. Kwa hivyo uchumi kuanzia sasa, tukiweka mikakati ambayo ni nzuri ya economy, uchumi itaweza kuendelea kukua nzuri.
Sherehe hizo ziliandaliwa kote nchini. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.